Na hii hoja ndiyo tulisema unaweza ukaing'ang'ania kama unataka kupona ukimwi, kama unataka kupona magonjwa yale ya kurithi, kama unataka kupona magonjwa kama kansa, kifafa na shida zingine ambazo zinaonekana kama ni za kurithi. Lakini tunakuja leo kuangalia juu ya sababu ya nne. Hii sababu ya nne inafanana na somo letu. Tupo kwenye mwendo wa neno linaloitwa Yehova Rafa. Na hili somo la sababu saba, kwa nini lazima upone, lenyewe ni somo chini ya somo hilo kuu. Kama ni kikapu, kikapu cha Yehova Rafa ndio kikubwa, alafu ndani kuna kikapu kidogo kinachoitwa sababu saba ni kwa nini upone. Na katika hiyo hoja yangu inasema ni jina lake Mungu kuponya. Ni kwa nini nipone? Ni kwa nini lazima niwe na afya? Sema ni jina lake kuponya. Sema kwa sauti basi. Ni lazima nitapona kwa sababu ni jina lake kuponya. Ni lazima nitapona kwa sababu ni jina lake kuponya. Ni haki yangu kupona kwa sababu ni jina lake kuponya. Maana yeye anaitwa Yehova Rafa, Mungu atuponyaye. Kwa kuwa ni jina lake kuponya, kuponya ni jina lake. Kwa hiyo kama nakaa naye, ninaishi naye, lazima ninapona. Kama ni mwanamke anaolewa na mtu tajiri, huyo mtu tajiri atafanya na mwanamke naye awe tajiri. Kama mwanamke ni jambazi, anaolewa na jambazi, mwanamke yule naye anarithi jina la ujambazi. Si ndivyo hivyo jamani? Sasa nina jina, ninaye Mungu mwenye jina kwamba yeye ni Mungu aponyaye. Yeye jina lake ni kuponya. Sasa kwa kuwa ni jina lake, hebu tuangalie mambo machache. Tunaposema jina lake ni Jehova Rafa, ni Mungu atuponyaye, ni jina lake. Kwenye kitu kinachoitwa jina kuna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unaposema jina la Yesu kuna nini? Kwa nini kuna nguvu ndani ya kujua hilo jina? Kwa mujibu wa neno lililotafsiriwa kuwa jina katika Biblia ya Agano Jipya, liko neno linaitwa onoma. Kama unaandika, andika hivyo hivyo kama Kiswahili, onoma. Hili neno ni neno la Kiyunani ambalo ni neno litumikalo kumtaja mtu ama kitu. Ni neno litumikalo kumtaja mtu ama kitu, kama unavyosema Emanueli, kama unavyosema Catherine, kama unavyosema nani jina mama? Monica. Kama unavyosema hivyo, ni neno linalotumika kumtaja mtu ama kitu. Hilo ndilo jina. Sasa kama hili jina Yehova Rafa ni neno litumikalo kumtaja Mungu, ni neno litumikalo kumtaja Mungu, kwamba huyo Mungu anaitwa Yehova Rafa.
Hebu tuendelee kuangalia hilo neno onoma ambalo ndio limetafsiriwa kwa neno jina ama kwa Kiingereza name, linaweza pia kumaanisha maneno yafuatayo, kwa sababu hilo neno kwenye Kiyunani lilitumika kuashiria cheo. Kwa hiyo tunavyosema ni jina lake Yehova Rafa, maana yake hicho ni cheo chake,
Amen.
na cheo kinaambatana na mamlaka. Leo hii wewe ukiwa, kwa wale ambao ni maskari, ukifanywa OCD unakuwa na mamlaka juu ya mapolisi wote kwa ngazi ya wilaya.
Amen.
Ukifanywa RPC unakuwa ni polisi mwenye mamlaka juu ya polisi wote katika ngazi ya mkoa.
Amen.
Ukifanywa IGP unakuwa ni polisi mwenye mamlaka juu ya polisi wote kitaifa.
Amen.
Kwa hiyo na maana umekuwa na cheo kingine na umekuwa na mamlaka nyingine. Kwa hiyo ina maana jina linamambatana na mamlaka, cheo katika ulimwengu wa roho na mamlaka.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo unaweza ukaelewa watu wengine wanakuwa hawafahamu, wanadhani kubadilisha jina nikaitwa labda leo naitwa Mikaeli, wakati jana labda nilikuwa naitwa Yohana, kwamba kuitwa Yohana kunaweza ukawa na nguvu fulani na kuitwa Mikaeli kukawa na nguvu fulani. Kwa hiyo watu wanabadilisha majina katika ushawishi wa kinabii, wakidhani kufanya hivyo kunatengeneza jambo. Nataka nikwambie kwamba sio. Jina kwa maneno haya lina maana ya kitu cha rohoni. Sio lazima kiwe hiki tunachokiona na kukisikia. Kwa hiyo unaweza ukawa unaitwa Emanueli, lakini katika ulimwengu wa roho una cheo na mamlaka. Ile cheo na mamlaka ndio inakupa jina katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sio lazima unibadilishe jina.
Amen.
Mimi katika ulimwengu wa roho ninakuwa nacho cheo, ninakuwa nayo mamlaka.
Amen.
Hilo ndilo jina langu.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ninyi mkawa hamlijui. Sasa hata kama nitajitaja lakini nikawa sivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, maana yake hilo jina linakuwa feki.
Ndio.
Kwa hiyo haiwi katika kuitwa Masanja au Mwakembe, haiwi katika kuitwa Masawe au nani, ipo katika kuwa na cheo katika ulimwengu wa roho ambacho kitakupa mamlaka fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mheshimiwa Rais kamchagua huyu mtu akamweka kuwa IGP, haitajalisha jina lake ni Masawe au jina lake ni Onyango, haitajalisha jina lake ni Matonya au jina lake ni Masanja, haijalishi, ila ana cheo, na kwa sababu ya cheo hicho ana mamlaka.
Amen. Ndio.
Sijui unaelewa?
Amen.
Kwa hiyo ndipo tunaposema jina tunamaanisha hicho. Inamaanisha ngazi, inamaanisha nafasi katika ulimwengu wa roho inayofanya kazi. Kwa hiyo ni jina la Mungu kuponya. Kwa hiyo ni cheo chake na ni mamlaka yake. Kwa hiyo yeye akiwepo, kinachokuwapo ni uponyaji, kwa sababu ni jina lake. Lakini jina lilitumika pia kuashiria tabia. Jina lilitumika pia kuashiria tabia. Mfano katika Luka sura ya kwanza na mstari wa 49. Luka sura ya kwanza na mstari wa 49, Neno la Mungu lilisema, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Kwa hapa neno jina limetumika kuashiria tabia. Kwa hiyo tunavyosema Mungu wetu jina lake ni Yehova Rafa, tunasema na kuambizana sisi wenyewe kwamba kumbe tabia yake ni mponyaji. Ni sawasawa na mtu anaweza akawa anaitwa Yohana, lakini kama anaiba ana tabia ya wizi. Kwa hiyo tunasema Yohana ni mwizi. Jina lake Yohana, lakini pia jina lake mwizi. Umeelewa jamani? Na Mungu wetu yeye anaitwa Yehova Rafa, ikimaanisha ni tabia. Na tabia huwa maana yake ni kitu cha kila siku, ndicho kitakachotokea. Huyu ni tabia yake ukarimu, kwa lazima atawapa watu vitu, ni tabia yake. Huyu ni tabia yake kukasirika na kupigana na watu, kwa lazima atakasirika na kupigana na watu. Kwa hiyo jina lake ni mgomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au jina lake huyu ni mchoyo, au jina lake huyu ni mkorofi, au jina lake huyu ni mpole, jina lake huyu ni mtaratibu, jina lake mtu huyu ni mwadilifu, jina lake mtu huyu, tabia yake huyu mtu ni uaminifu. Kwa hiyo mwisho nakuwa jina lake. Kwa hiyo kumbe tunavyosema Mungu wetu ni Mungu anayeponya, tunaelewa moja kwa moja ndiyo tabia yake. Ni tabia yake kuponya. Na kama ni tabia yake kuponya, ndicho atakachofanya wakati wote. Tunajua kabisa ataponya tu. Kwa namna yoyote ataponya tu. By no means he is the healer. Yeye lazima atatuponya. Kwa hiyo unaelewa kumbe hili neno jina linaweza likaashiria tabia ya mtu. Kwa hiyo jina linaashiria tabia ya Mungu wetu. Ni Mungu anayeponya. Lakini jina, yani hilo neno onoma, laweza kuwakilisha sifa. Sifa ya mtu. Unaona? Tabia, lakini inaweza ikawa ni sifa. Kwa hiyo ni sifa ya Mungu kuponya. Wakati mapepo tabia yao na sifa yao ni kukandamiza. Unakosa pumzi, unakufa. Ni kukandamiza, unakuwa unakosa nguvu, unaishiwa nguvu. Ni kukandamiza, unakuwa unashindwa kuzaa. Ni kukandamiza, unakuwa unaishiwa fedha. Ni tabia yao hiyo, ndiyo sifa yao hiyo. Lakini sifa ya Mungu wetu ni Mungu anayeponya. Kwa lazima ukiwa naye utashangaa tu, lazima atafanya kazi ya kuponya, kwa sababu ndiyo sifa yake. Kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Marko sura ya 6 na mstari wa 14, neno jina laweza kuwakilisha sifa. Marko sura ya 6 na mstari wa 14. Marko sura ya 6 na mstari wa 14. Kama ni Mgogo ni Maluko. Maluko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama sio Mgogo kama mimi ni Marko. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya 6 na mstari wa 14, Biblia inasema, naye mfalme Herode akasikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa. Akasema, Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Kwa hiyo unaona ni sifa. Kwa hiyo sifa yake ilivyotangaa, yani ilienea. Kwa hiyo inasema jina lake limeenea. Au unasema amejijengea jina, maana yake amejijengea sifa nzuri.
Au amejijengea jina baya, maana yake amejijengea sifa mbaya. Kaolewa sasa hivi tu ana miezi miwili, lakini jina alilojijengea, unaona watu wanafanya mpaka wanatema tu. Kajijengea jina baya, ina maana ni sifa. Kwa hiyo tunavyosema jina la Mungu ni Yehova Rafa, jina la Mungu wetu ni kuponya, jina lake ni la kuponya. Ndiyo itakuwa sababu ni kwa nini lazima tupone. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jina laweza kuwa mwakilishi wa mhusika mwenyewe. Ndio hapo unakuja unaposema kwa jina la Yesu. Si tu kwamba unataja jina la Yesu. Unapotaja jina la Yesu, wamleta Yesu mwenyewe. Wamleta Yesu mwenyewe kwenye jambo. Yesu mwenyewe huja kwenye jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini watu wengine wanatumia jina hakuna matokeo, na wengine wakitumia jina kuna matokeo? Ni kwa sababu lazima uwe unaamini. Unavotamka husemi maneno matupu, na kama unavotamka hutamki maneno matupu, unamleta mhusika kwenye eneo unapolitaja jina lake. Kwa maana jina na mtu mwenyewe havina tofauti. Sio kwamba jina lingine na mtu mwingine. Ni hilo neno onoma au jina ni mwakilishi wa mhusika. Kwa tukisema kwa jina la Yesu, tunamaanisha Yesu ponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Yesu pepo toka, maana yake tunamaanisha Yesu mtoe huyu pepo. Ndiyo maana yake. Lakini uko wakati humaanisha uwakilishi. Humaanisha uwakilishi. Kwa hiyo ninavyosema kwa jina la Yesu, maana yake ni mimi ninatumia mamlaka ya aliyenituma, ninamwakilisha. Unaona kwamba akatufundisha katika jina la Yesu. Maana yake alikuwa anamwakilisha Yesu kuzungumza mambo yale yale ambayo kama Yesu mwenyewe angalikuja hayo mambo yangelinenwa. Kwa hiyo neno jina wakati mwingine ni uwakilishi. Kwa hiyo laweza kumaanisha mhusika mwenyewe au laweza kumaanisha huyo anawakilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaenda kwa mama kama huyu, huwa anafuga bata, si ndio? Ukafika ukasema mchungaji ana wageni, kasema nije kwako, wale wageni hawana chakula, yaani leo ni mlenda na wale huwa hawali mlenda. Sasa ndivyo tu alivyoniambia. Kwa hiyo huyu mama anaweza kumchukua bata wake akampa. Hampi kwa sababu huyo mtu ni mzuri wa sura, hampi mtu huyo kwa sababu ana fedha, anampa kwa jina langu, maana amenitaja kwa yule mtu, si ndio? Kwa hiyo na Bwana Yesu anafanya mambo katika maisha ya watu kwa uwakilishi. Wewe unapolitaja jina lake, yale mambo yanatendeka kwa sababu umemwakilisha kwa kumtaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kuwa umeelewa vitu hivi, kwa pamoja, tunarudi kwenye hoja yetu, ni jina lake kuponya. Yeye Mungu ni jina lake kufanya nini? Kuponya, na anakaa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Injili ya Yohana sura ya 14 na mstari wa 21 mpaka wa 23. Ngoja hili neno tulisome kabisa Neno kwa neno litatupa kuelewa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya Yohana sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Huyu Yesu ndiye anayesema. Sharti hapa ni kwamba uzishike amri zake. Ukizishika amri zake, hapo ndio maana yake unampenda. Sio ukisema au kaimba nakupenda mara milioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata mtu ukimwambia nakupenda mara milioni, lakini mambo unayoyafanya ni tofauti, hawezi kujua kama unampenda. Sasa Yesu anasema ukizishika amri zangu, mimi nitakupenda na Baba yangu atakupenda, halafu mimi nitajidhihirisha kwako. Sasa Yesu ni nani? Yesu ni mponyaji. Atajidhihirisha kwa maana ataponya.
Amen.
Atajidhihirisha kwa maana kuna kitu atafanya. Atajidhihirisha. He will manifest. Ataonekana. Maana yeye siku zote ni asiyeonekana. Hata alivyokuwa katika namna ya mwili, watu hawakumuona. Walimuona kwa macho, lakini hawakumjua ni nani. Maana yake hawakumuona. Kwa hiyo anataka wakimpenda wazishike amri zake, yeye ajidhihirishe, wajue kwamba kumbe sio yule mwana wa seremala, huyu ni Mungu. Ndio maana yake kujidhihirisha. Na atakapokuwa anajidhihirisha, kama una kifafa utashangaa kinaondoka. Atakapokuwa anajidhihirisha, kama kiuno kiliteguka utashangaa kinapona. Maana anajidhihirisha kama Mungu aponyaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unamjua, umezishika amri zake. Sasa unapaswa kuamini niko naye, na kama niko naye lazima atadhihirika kwa kuponya, lazima atadhihirika kwa kunipa afya, maana yeye ni Mungu aniponyaye. Lakini anaendelea kusema kwamba Yuda sio Iskariote akamwambia Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Si ungejidhihirisha kwa ulimwengu wakujue, unajidhihirisha kwetu sisi tumesha kujua. Hakuwa anamaanisha kunifahamu mimi Emanueli, kunifahamu kwamba mimi ni Yesu. Alikuwa na maana ya kwamba Yesu anavyokuwa alivyo kihalisia. Yesu ni mponyaji, Yesu ni mwokozi, Yesu ni amani, Yesu ni ushindi, Yesu ni hekima ya Mungu, Yesu ni nguvu ya Mungu. Anapofanyika mambo hayo yote alivyo, hapo amejidhihirisha. Na yeye anataka ajidhihirishe kwako kabla hajaenda kujidhihirisha kwa wasiomjua.
Maana atatambulikana ni nani kupitia wewe. Maana wewe ndio ukamilifu wake yeye. Ndiye ukamilifu wake yeye, anaonekana kwa watu kupitia wewe. Hebu sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuda alivyosema namna hiyo, Yesu akamjibu akamwambia, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo huyo Mungu yuko ndani mwetu na anataka kujidhihirisha. Sasa kama unajua anakaa ndani mwako, wakati jina lake ni kuponya, wakati tabia yake ni kuponya, wakati cheo chake na mamlaka yake ni kuponya, kwa hiyo una uhakika wa huo mwili wako kupona, maana unakaa na aponyaye. Moto ndiyo tabia yake.
Ndio.
Huwezi kuambia moto usiunguze, maana yake sio moto.
Ndio.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Maadamu umeweka na nguo zako, utaunguza nguo.
Amen.
Na Mungu maadamu umekaa naye, lazima utaponywa, maana hivyo ndivyo alivyo. Yeye ni mponyaji. Sema hivyo ndivyo alivyo.
Hivyo ndivyo alivyo.
Yeye ni mponyaji. Watu wengine kwa kujifanya wamekuwa kiroho kuliko Mungu mwenyewe, wanasema oh, alikuwa tu anaombea watu wapone, mbona hajazungumza mambo ya wokovu, mbona sijui hajafanyaje? Lakini wanashindwa kuelewa kwamba kila alipokwenda Yesu kuhubiri Injili, yeye aliponya kwa lengo la kuwafanya watu wamjue Mungu. Ilikuwa ni njia ya kujidhihirisha, kudhihirisha upendo wake, kudhihirisha kujali kwake katika maisha ya watu hawa. Yeye aliponya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama injili yetu itakuwa sahihi, lazima watu wapone. Kama mafundisho yetu yatakuwa sahihi, lazima watu wapone. Hauwezi ukaniambia injili yangu ni ya kupeleka watu tu mbinguni, halafu watu wasipone magonjwa.
Amen.
No. Huwezi ukaniambia injili yangu ni ya kupeleka watu mbinguni, halafu watu hiyo injili haiwafanyi waushinde umaskini.
Amen.
Hapana. Hiyo injili ya Yesu Kristo ni uzima, ni nuru ambayo inadhihirika kwa namna ya uzima. Sasa ule uzima unaleta uponyaji, ule uzima unaleta pia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, hivyo ndivyo ilivyo. Kuna tofauti ya miji. Miji iliyokaliwa na mapepo unakuta wagonjwa, watu wanakufa kila siku. Miji iliyokaliwa na watu waliojaa neno, hamna magonjwa ya mara kwa mara na vifo ni vya kuhesabu. Halafu angalia watu wale wana nguvu ya uchumi, halafu watu wale hawana nguvu ya uchumi. Sio swala la eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio swala la nini? La eneo. Nenda katika nchi ya Tanzania uende ukaone maeneo ambayo hayana miti, yana nyasi nyasi tu za ajabu ajabu, lakini yana miti ya miiba. Unasema hapa pabaya, hapa fai, ni jangwa jangwa tu, ni nyika nyika tu. Lakini wataalamu wanakuja na vyombo vyao, wanasema hapa kuna uranium. Wanakuja na vyombo vyao, wanasema hapa pana dhahabu. Wanakuja na vyombo vyao, wanasema hapa pana almasi. Ina maana uthamani hautokani na unavyoona. Kwa hiyo hakuna eneo ambalo watu watakuwa maskini kwa sababu eneo lenyewe ni maskini. No, hakuna eneo ambalo Mungu aliumba ni maskini, ila kuna roho zinazowatesa watu.
Ingaje mimi huwa sipendi sana kusikiliza maneno ya watu waliotoka kwenye uchawi wanaelezea, lakini wakati mwingine hata kwa kichaa unajifunza jambo. Sasa sikiliza, mtu mmoja ambaye alikuwa katika uchawi akaokoka, alikuwa anasema kazi yao mmojawapo ilikuwa ni kuvuvia roho za watu wanaoanza maduka wasifanikiwe, wanaoanza kufuga wasifanikiwe, wanaoanza kufanya hiki wasifanikiwe. Hata mtu akinunua daladala itakosa wateja mpaka ataiuza. Ndio kazi yao. Yaani unanunua basi unakuwa unasema unapeleka Manyoni, unashangaa unaona gari limejaa. Ukianza kwenda watu hakuna, kwa sababu waliokuwa wamejaa ni majini, hawakuwa watu. Kwa hiyo hulipwi. Kwa hiyo ni kwamba wamekuwekea mazingira ya kukosa tu wateja. Kwa hiyo gari inaenda bure, gari inarudi bure, kwa sababu wamekulia 210 ya kuhakikisha kwamba hupati. Wewe unajifanya kuuza mandazi haya, unajifanya kuuza chapati, basi watakuwa wanakuja watu kununua. Unaona kama vile watu wanakuja kununua. Siku wote mnaofanya biashara, ukiwa unaona unapouza watu wanakuja na pesa isiyohitaji change. Yaani wanakuja kama unauza kitu 200, kila anayekuja ni 200, kila anayekuja anayo 200, kila anayekuja anayo 200. Wakati mwingine hao sio watu, ni mavitu vitu tu, kwa sababu baadaye jioni ukihesabu pesa hakuna. Na maeneo yote yaliyoonewa na uchawi ndio vitu vinavyofanyika. Utashangaa kuna maeneo watu hawapati nguvu, hawapati uwezo wa kiuchumi kwa sababu wanaonewa. Sasa injili yetu ikisema inapeleka tu watu mbinguni, lakini bado nawaacha mikononi mwa Ibilisi, awe na nguvu juu yao wawe maskini, awe na nguvu juu yao washindwe kufanya malengo yao, awe na nguvu juu yao wameoana miezi miwili wameachana, awe na nguvu juu yao wameoana hawazai. Hiyo injili haiwezi ikawa sawa. Kwa hiyo kama kweli injili yetu ina uwezo wa kuwapeleka watu mbinguni, lazima iwe na uwezo wa kuwaponya magonjwa yao, lazima iwe na uwezo wa kuwafanya wawe na uwezo wa kufanikiwa. Na ndio injili tunayoipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu injili ya Yesu Kristo inahusisha maisha yote. Kwa Kiingereza tunasema holistic gospel. Ni injili inayohusisha mambo yote. Hebu sema amina. Tumeelewana wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka, maisha yako unayaona sio kwamba wewe ni mvivu. Kuna kitu, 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 kuna kitu nafanya, lakini huinuki. Wewe ni haki kuja kumwona mchungaji uombewe. Na kama utapewa maagizo ya kufanya, yafanye kwa uaminifu, kwa sababu sio kawaida. Kila kazi ina faida. Kila kazi inafanya nini? Ina faida. Sasa kama unafanya upati faida, elewa kuna kitu kinakuonea. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio, na hata kwenye eneo la afya lazima uwe na afya, kwa sababu jina la Mungu wetu ni jina la kuponya. Yeye ni Mungu aponyaye. Hebu sema amina. Sema tena amina. Hoja ya pili, uponyaji ni sehemu ya wokovu, na jina la Yesu Kristo ni jina ambalo ndilo linaleta wokovu. Hakuna jina jingine walilopewa wanadamu tupaswalo kuokolewa kwalo, bali tumepewa jina la Yesu Kristo. Sasa tunaokolewa namna gani? Tunaokolewa hata kwa kupewa afya. Inawezekana ukoo wangu ni ukoo wa magonjwa ya moyo. Nikimwamini Yesu lazima magonjwa ya moyo yaondoke. Sio tu kwamba nasamehewa dhambi ili niende mbinguni. Lile jina linavyoniokoa, Linaniokoa na mikono ya magonjwa ya moyo. Linaniokoa na mikono ya kifafa. Ninakuwa na afya kwa sababu ni jina linalookoa. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 12. Anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Matendo ya Mitume sura ya 3, Biblia inasema katika ule mstari wa 15, anasema mkamua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Mstari wa 16, na kwa imani katika jina lake. Kwa imani katika jina lake. Kwa hiyo shida inakuwa tunaokoka lakini hatuna imani katika jina lake. Jina lake mojawapo ni Mungu atuponyaye. Kwa na imani katika jina lake, huyo mtu mmonaye sasa ni mzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani, kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua. Na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huu uzima mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani katika hilo jina, hilo jina ni amani. Kama ninaamini katika hilo jina, lazima kutakuwa na amani moyoni, amani kati yangu na mwenzi wa ndoa, amani kati yangu na watu wengine wanaonizunguka, amani kanisani, amani kwenye mji mzima, amani kwenye taifa zima. Kwa maana imani katika jina lake imetupa amani. Imani katika jina lake imetuondoa kwenye uhitaji, imetupa utele. Kwa maana hilo jina ni jina linaitwa Yehova Yire, Mungu atupae mahitaji yetu yote. Imani katika jina lile. Kwa hiyo hiyo imani katika jina, namwamini Yesu, maana yake naliamini jina lake. Kwa hiyo kama lilivyo ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yangu. Lile jina lilivyo ndivyo itakavyokuwa katika maisha yangu. Imani katika hilo jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani katika hilo jina. Sasa jina ni nini? Jina ni uponyaji. Jina hilo nini? Jina ni amani. Hilo jina nafanyaje? Naleta haki. Hilo jina linaleta ushindi. Hilo jina linaleta utele, linaniondoa katika uhitaji. Hilo jina linaleta uwepo wa Mungu. Kwa imani katika hilo jina, imani katika hilo jina ndiyo inatupa uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunasifu, tukawa tumeamua siku yetu tunalisifu jina la Bwana. Jina lake Imanueli, Hosana. Inaweza ikaishia kuwa ni wimbo tu, lakini tukiamini, tukawa na imani katika jina, lazima uponyaji utatembea. Lazima mambo makubwa yatafanyika, kwa maana wimbo umetuamsha, imani zetu zikaamka kwa hilo jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu fungua Biblia yako kitabu cha Isaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia tutakuwa tunakwenda tunaangalia mambo kwa undani. Hebu angalia kitabu cha Isaya, ni sura ya 30.
Neno la Mungu linasema mstari wa 27. Sasa hapa kumbuka zile maana za jina. Tumesema jina inaweza kuwakilisha mtu mwenyewe, the real person, mtu halisi. Sasa anasema tazama, jina la Bwana linakuja kutoka mbali sana, linawaka kwa hasira yake, kwa moshi mwingi sana unaopaa juu. Sasa jina, kwa mfano la mtu, jina kama jina linaweza kuja, linaweza kutembea, linaweza kuwa na hasira. Jina hapa anamaanisha ni mtu halisi, kwa sababu nimekuambia jina linaweza kuwa sifa yake, jina linaweza kuwa sifa yake, cheo chake, tabia yake, lakini jina laweza kuwakilisha mtu mwenyewe. Jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpika mandazi anakuja. Haleluya. Hilo ni jina limetajwa, lakini ni mtu mwenyewe anafanya nini? Anakuja. Haleluya. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe. Sasa hapa anasema tazama jina la Bwana linakuja kutoka mbali sana. Hapa unaweza usielewe maana ya jina la Bwana. Hapa haimaanishi ni katika yale majina yale niliyosema, majina ya ukombozi mojawapo. Sasa laweza kuwa ni lile jina la uponyaji, jina mojawapo la ukombozi la Mungu. Sasa ina jina la Bwana, maana Bwana na majina mengi inapokuja kwa habari ya ukombozi. Sasa jina mojawapo linakuja kutoka mbali, kwa sababu ni kweli Mungu huwa kama kwamba yuko mbali. Kabla ya imani ni kama vile Mungu yuko mbali. Kabla ya ufunuo ni kama vile Mungu yuko mbali, lakini ni Mungu aliye karibu. Unanielewa mtu wa Mungu? Sasa hilo jina latoka mbali linakuja, lakini linakuja likiwa na hasira, kwa sababu kazi yake ni ukombozi. Haufanyiki ukombozi bila hasira ya Mungu dhidi ya huyo aliyetuonea. Haufanyiki ukombozi bila hasira ya Mungu dhidi ya huyo aliyetuteka. Haufanyiki ukombozi bila hasira ya Mungu dhidi ya wale waliotuonea. Kwa jina la Mungu linakuja kutoka mbali kwa ajili ya kuja kuleta uponyaji. Kwa nini huyu mtu ana kifafa? Jina la Bwana linakuja kuondoa kifafa. Kwa nini mtu huyu via vyake vya uzazi vimeharibika, vinaoza? Anakuja kuponya. Haleluya. Kwa nini mifupa yake inasagika wakati bado kijana, miaka 30? Kwa nini mifupa isagike? Kwa nini mifupa ya mgongo isagike? Kwa nini mifupa ya goti isagike? Imekuwa kuwaje hana mafuta kwenye mifupa yake? Hana synovial fluid? Ni kwa nini? Ni kwa nini ubongo wake unasinyaa? Anaanza kuwa mzee wakati bado kijana. Ubongo unasinyaa kwa nini? Ubongo unavyoendelea kuwa mdogo ndivyo mtu anavyoshindwa kuwa na uwezo wa kuelewa mambo, ndipo anaanza kuwa na shida ya kuwa na shida ya akili, anaanza kuwa na matatizo mbalimbali. Ubongo unasinyaa. Kwa hiyo yule jina la Bwana, mfano labda jina la uponyaji, Yehova Rafa, anakuja yeye mwenyewe anayeitwa Yehova Rafa kwa ajili ya kuja kuleta huu ubongo unaosinyaa uanze kuwa na nguvu. Nilikutana na mama mmoja kule Muhimbili, kwa sababu kuna wakati mmoja wa watoto wangu alikuwa na changamoto fulani, tukawa tunakwenda Muhimbili kumuona specialist. Sasa nikakuta, yani ukienda hospitali unajua wewe huumwi, kumbe umejipeleka tu, unajipendekeza kwa madaktari, wewe huumwi, wako watu jamani wanaumwa. Kamkuta mtu yupo tu hivi, shida yake huyu, nikapata nafasi ya kuongea nao, akasema shida ya huyu mtu ubongo unasinyaa.
Kila mara, kila siku zinavyoenda kwa Mungu ndivyo ubongo unasinyaa. Kwa hiyo alikuwa na akili sana, alikuwa mfanyakazi, lakini kwa sababu ubongo unaendelea kusinyaa hawezi kufanya kitu chochote tena. Sasa imebidi asimamishwe, wamemlipa mafao yake. Kwa hiyo yupo tu, kwa sababu ubongo unasinyaa. Siku hiyo ilinipa kuwaza sana, huyu bado mdogo, ubongo unasinyaa kwa ajili gani? Lazima ni pepo.
Amen.
Ni kazi za Ibilisi. Sasa jina la Bwana linakuja kwa ajili ya vitu kama hivyo.
Amen.
Hebu sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana linakuja kwa nguvu. Halafu anasema nafanyaje? Anasema kwa moshi mwingi sana unaopaa juu, midomo yake imejaa ghadhabu, na ulimi wake ni moto ulao, na pumzi yake ni kijito kifurikacho, kifikacho hata shingoni, kupepeta mataifa. Mataifa kwa lugha ya Agano la Kale ndio mapepo, kwa lugha ya sasa kupepeta mataifa kwa ungo wa ubatili, na lijamu ikoseshayo itakuwa katika taya za watu. Hilo jina kazi yake likija linapepeta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kuondosha vyote ambavyo sio sawa, ili yaliyo makusudi ya Mungu yawe katika maisha ya watu. Hebu sema amen. Tutaendelea Alhamisi. Usisahau hapo tulipoishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie na wengine waje tujifunze.